Mchumba wa mwanandinga wa timu ya taifa ya Uingereza na klabu ya Aston Villa Jack Grealish, Bi Sasha Attwood mwenye umri wa miaka 25 amesema kwa siku hupokea jumbe fupi kwa njia ya simu, yani message, katika simu ya mkononi pamoja na mitandao ya kijamii zaidi ya 200 ambazo zinamwombea kifo mchumba wake huyo Grealish. Bibi huyo Attwood anasema kwamba ameendelea kupokea meseji hizo za kusikitisha na kushangaza tangu kukamilika kwa michuano ya mataifa ya Ulaya, yani Euro, ambapo taifa la Uingereza ambalo amechezea mchumba wake huyo Grealish lilipoteza dhidi ya taifa la Italy. Italy waliibuka wababe wa mashindano hayo na kuchukua kombe katika fainali iliyokutanisha timu hizo mbili za taifa. Moja kati ya jumbe hizo ambazo bibi huyo amekuwa akizipokea inasomeka kuwa: natamani upatwe na ugonjwa wa kansa, ulazwe, ufe. Natumai pia hata familia yako yote itakufa. Ujumbe ambao shabiki wa soka wa taifa hilo amemtumia Grealish na kusomwa na bibie huyo akimwombea kifo, na hiyo ni kutokana na kutofurahishwa na matokeo yale ambayo yaliwafanya wakose kombe hilo. Bibie huyo Attwood ameitaja mitandao ya kijamii kama ni sumu ambayo inawadhuru kisaikolojia kutokana na kutumika kutuma jumbe zenye chuki ndani yake. Kupitia gazeti la The Sun, mwanamitindo huyo amenukuliwa akisema kuwa kweli nimekuwa nikipokea vitisho kama 200 hivi kwa siku vya kumtakia kifo Grealish. Nasema ninachokimaanisha na sibabaishi. Napokea jumbe nyingi. Kuna shabiki mwingine amesema kwamba anatamani kumuona akiwa ndani ya gari apate ajali na angamie. Cha kushangaza zaidi ni kuwa nimefuatilia na nimegundua kuwa wengi ambao wanatuma SMS hizo hasa katika mitandao ya kijamii wana umri kati ya miaka 13 na miaka 14. Sikuwahi kudhani kwa vijana wadogo kama hao wanaweza nao pia kuwa wana akili zenye fikra mbaya kiasi hicho. Nilipokuwa na umri mdogo kama wao, sikuwahi kufikiria wala kutuma jumbe hizo kama ambazo wanatuma wao za kutisha. Alinukuliwa mchumba wa Grealish, mwanamitindo huyo Sasha. Haya yanayomkuta Grealish ni mwendelezo wa yale ambayo yaliwakuta wachezaji wenzake katika timu hiyo ya taifa la Uingereza, yani Marcus Rashford, Jadon Sancho pamoja na Bukayo Saka, ambao waliandamwa na jumbe zenye ubaguzi wa rangi katika mitandao ya kijamii baada ya kukosa penalty katika fainali hiyo ya Euro dhidi ya Italia. Mashabiki wanadaiwa kuposti wanyama aina ya nyani pamoja na sokwe na hao wakiwafananisha pamoja na hao wachezaji. Bibi Sasha Attwood amesema kwamba siku zote amekuwa ni mtu mwenye nguvu na ujasiri wa kuvumilia jumbe mbalimbali pamoja na maoni ambayo yanatolewa katika mitandao ya kijamii ambayo yana mitazamo mibaya dhidi ya mchumba wake, lakini safari hii imekuwa ni tofauti sana, yani imepita kiwango kutokana na namna ambavyo anavyopokea jumbe zaidi ya 200 ambazo zinamwombea mchumba wake huyo afariki ama apoteze maisha. Tayari mitandao ya kijamii ukiwemo Instagram imeanzisha uchunguzi baada ya Sasha kutoa taarifa hizo. Sasha pamoja na Jack Grealish wa Aston Villa walikutana wakiwa masomoni katika eneo la Solihull huko West Midlands nchini Uingereza. Mimi naitwa Harith Jaha, usahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, yani SNS, na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakujuza kadri tunavyozidi kukuletea taarifa, simulizi na stories nyingine kibao, kuanzia burudani, michezo na zote ambazo unazihitaji katika maisha ya kila siku.